Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Jeshi la Urusi limeendelea kutembeza kichapo kikali kwa Ukraine kwa kushambulia mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine hii leo baada ya Urusi kutangaza hapo jana kuwa inapanga kupanua malengo yake ya kivita nchini Ukraine. Mashambulizi dhidi ya mji huo wa Kharkiv yamekuja baada ya kumalizika kwa siku 10 za matengenezo ya bomba la kusafirishia gesi ya Urusi kwenda Ulaya ambayo yalizusha hofu kubwa ya kuzimwa kabisa kwa bomba hilo. Gavana wa Kharkiv, Oleg Synegubov, amesema kupitia mtandao wa kijamii kwamba watu wawili wameuawa na wengine 19 wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo ya Urusi mjini Kharkiv. Naye mshauri wa rais Mykhailo Podolyak amesema kumekuwa pia na uharibifu kwenye misikiti kadhaa mjini Kharkiv na kuituhumu Urusi kwa dharau baada ya ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Iran wiki hii. Mataifa magharibi yameimarisha ugavi wa silaha kwa Ukraine, lakini Rais Volodymyr Zelensky ameomba silaha zaidi na uwasilishaji wa haraka wa silaha zaidi kutokana na kuzidiwa na mashambulizi hayo mapya yanayofanywa na Urusi mjini Kharkiv. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema jana kuwa Washington itatuma mifumo minne na mingine zaidi ya makombora inayojulikana kama HIMARS ambayo imeongeza pakubwa uwezo wa Ukraine kwenye uwanja wa mapambano dhidi ya vikosi vya Urusi. Nayo Uingereza pia imetangaza kuipatia Ukraine zaidi ya silaha 1600 za kushambulia vifaru na silaha nyingine ndogo ndogo. Kitendo hicho cha nchi za Ulaya kutangaza kumwongezea silaha zaidi kibaraka wao Ukraine kinaonekana kuendelea kuongeza hasira zaidi kwa rais wa Urusi Vladimir Putin, huku malengo yake ya kutaka kumshikisha adabu Marekani na mataifa mengine ya Ulaya yanayoitumia Ukraine kama chambo yakionekana kuendelea kufanikiwa zaidi. Huku hayo yakiendelea kutokea, mkuu wa idara ya kijasusi ya kigeni ya Uingereza Richard Moore amesema Urusi imeshuhudia anguko la kihistoria katika malengo yake ya awali ya kumwondoa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kuichukua Kiev na kuweka mgawanyiko katika nchi za Magharibi. Richard Moore amesema hayo wakati akizungumza katika jukwaa la usalama la Aspen ambayo ni nadra sana kuonekana hadharani. Bwana Richard Moore aliita uvamizi huo kitendo cha wazi zaidi cha uchokozi kwa Ulaya tangu vita ya pili ya dunia, akishutumu Urusi kuichokoza moja kwa moja Ulaya kwa kitendo hicho cha kuivamia Ukraine. Alisema mafanikio ya hivi karibuni ya Urusi yalikuwa ni madogo na kwamba Urusi inakaribia kuishiwa nguvu. Thamani yetu ni kwamba Warusi watazidi kupata ugumu wa kupata nguvu kazi na nyenzo katika wiki chache zijazo, Bwana Richard Moore alisema katika mkutano huko Colorado. Watalazimika kusimama kwa namna fulani na hiyo itawapa Ukraine fursa ya kurudisha mashambulio zaidi. Mtazamo huo unaweza kuonekana kuwa wa matumaini na uwezo wa Ukraine wa kukabiliana na mashambulizi unaweza kutegemea usambazaji mkubwa wa silaha za magharibi ambazo maafisa wake wanasema mara nyingi umekuwa wa polepole sana kufika nchini Ukraine. Mkuu huyo wa idara ya kijasusi ya Uingereza alisema kuwa aina fulani ya mafanikio katika uwanja wa vita yatakuwa ukumbusho muhimu kwa Ulaya yote kwamba hii ni kampeni ya kushinda, haswa kabla ya msimu wa baridi ambao kuna uwezekano wa kuona shinikizo kwenye usambazaji wa gesi kutoka Urusi. Tuko kwenye wakati mgumu, alisema. Sababu zaidi ya kudumisha uungwaji mkono kusaidia wa Ukraine kushinda au angalau kujadili kuhusu nafasi yenye nguvu kubwa zaidi kwa Ukraine, alisema Richard Moore. Na hii yote ni kwa sababu kiongozi wa China Xi Jinping alikuwa akitazama vita hiyo ya Urusi na Ukraine kama mwewe kwa umakini. Richard Moore aliendelea na kusema kuwa hakuna ushahidi wowote kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin anasumbuliwa na tatizo la kiafya. Alijibu alipoulizwa, akirejelea maoni ya mkurugenzi wa CIA William Burns katika jukwaa hilo hapo jana. Takribani maafisa 400 wa ujasusi wa Urusi wanaofanya kazi kwa siri wamefukuzwa kote Ulaya, na hii kupunguza nusu ya uwezo wa Urusi wa kufanya ujasusi katika bara hilo.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.